بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Ndugu wafuatiliaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, wakiwemo wafuatiliaji wanaofuatilia tu vipindi na vile vile wanafunzi wanaosoma somo hili kidato cha kwanza hadi cha nne. Leo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu tukiwa tunaangazia fani ya tauhid kidato cha nne. Na katika kipindi kilichopita tulianza kutazama juu ya nguzo ya nne ya imani ambayo ni kuamini akhera. Leo tunaangalia kwa nini kuwepo kwa siku ya kiyama ni jambo la lazima. Naamini utakuwa nami Mwalimu Adam Salim Kaneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Tuliona katika kipindi kilichopita kwamba kuzungumzia swala la kuwepo siku ya kiyama na kwamba ni jambo la lazima, upo ushahidi wa kihistoria, upo ushahidi kutokana na maisha ya kila siku, na vile vile upo ushahidi kutokana na hoja za kiakili. Haya yote tutajadili Mungu akipenda katika kipindi hiki insha Allah. Hebu tufafanue ushahidi wa kihistoria juu ya ufufuo. Jambo la kwanza ambalo tunaona katika historia ambayo imenukuliwa ndani ya Qur'ani katika Surat al-Baqara aya 259, Mwenyezi Mungu anatufahamisha juu ya mtu ambaye alipita kwenye mji, kisha baada ya kuwepo pale kwenye mji akaangalia imekuwa ni magofu, akausema hivi, Mwenyezi Mungu ataweza kufufua watu walioko katika mji huu? Aya hii ya 259 inaeleza kisa hiki kwa kina. Basi Mwenyezi Mungu alichofanya ni kumfisha mtu huyu, akafa. Alikuwa na punda wake naye akafa, kisha akamfufua. Baada ya kumfufua, Mwenyezi Mungu akamuuliza, je, umeishi muda gani? Akasema kama sehemu ya siku au siku hivi. Akaambia, tazama punda wako. Kumtazama punda ameoza, amebakia mifupa. Akaona mifupa inavishwa nyama na kila kitu, amesimama pale. Akaambiwa, na wewe mwenyewe umekaa miaka 100. Umekaa miaka 100. Hebu tazama chakula chako, chakula kitazama hakijaharibika. Akaambiwa, namna hivi ndivyo tutakavyowafufua wafu wote, tangu wa mwanzo mpaka wa mwisho. Kwa hiyo ushahidi wa historia hii ni moja ya kitu ambacho kinathibitisha kwamba kuna siku ya kiyama. Lakini ya pili ni aya inayofuata katika sura hiyo, Surat al-Baqara aya ya 260, ambapo hapa napo tunaambiwa mwenye Ibrahimu alimtaka Mwenyezi Mungu amuoneshe namna anavyofufua. Nabii Ibrahimu alayhi salam baada ya kumwambia hivyo Mwenyezi Mungu akamuuliza, hivi huamini Ibrahimu mpaka leo? Akasema, la, naamini, ila nataka moyo wangu upate kutulia. Akaambiwa, wazoeshe ndege wanne katika macho yako, kisha wachinje, wakate vipande vidogodogo, waweke kwenye mafungu tofauti tofauti, kwenye majabali tofauti, kisha waite. Walipokuja mbele yake, walikuwa wamekuja mbele ya Nabii Ibrahimu alayhi salam wakiwa hai. Hili nalo ni jambo jingine la kihistoria ambalo lilitokea wakati wa Nabii Ibrahim, na ndege wale wanne wakawa hai tena. Mwenyezi Mungu akamwambia, namna hivyo ndio tunavyofufua wafu. Jambo la tatu la kihistoria ambalo limeainishwa katika Qur'ani ni katika Surat Al-Kahf, sura ya 18 aya ya 25 na kuendelea. Katika sura hii inazungumzia juu ya vijana wa pangoni, vijana ambao waliishi baada ya Nabii Isa alayhi salam, wakiwa wanafuata mfumo wa itikadi ya tauhid ambayo ndio leo tunaifundisha hapa, wakiwa wanataka watu waabudu Mungu mmoja, lakini alikuwepo mfalme ambayo yeye mfalme yule Hataki kabisa watu waabudu Mungu mmoja, na kila ambaye anaabudu Mungu mmoja anaadhibiwa. Vijana hawa walidiriki kujidhihirisha mbele ya mfalme wao, lakini wakataka kuuliwa, wakakimbia, wakaingia kwenye pango. Sasa walipokuwa kwenye pango, Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Korani, walikaa kwenye pango lile wakiwa wanageuka geuka upande kushoto na kulia kwa muda wa miaka 300 na ongeza 9. Kisha akawafufua. Alipowafufua akaenda mjini, wakaangalia watu ni wengine kabisa. Miaka 300 si haba. Watu ni wengine, hakuna hata mmoja ambaye anawafahamu. Waliporudi kwenye pango wakafa, lakini watu wameshuhudia kwamba kuna watu hawa wamekufa hivi. Na hiki kisa kimeelezwa kwa sababu watu walikuwa wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumuuliza juu ya habari ya vijana hawa pangoni, kama ana taarifa nao au hana, kwa sababu taarifa hizo katika eneo la bara Arab lilikuwa halipo, hazipo taarifa za kutosha, zilikuwepo katika upande kwa wale ambao ni jamii za Kikristo walikuwa wanalijua hili jambo kwamba lilitokea, na ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalielezea. Hiki ni ushahidi mwingine wa kihistoria ambao unaonyesha kwamba kufufuliwa kupo miaka 309 na bado watu wakafufuliwa wakafa tena kawaida. Lakini nyingine ambayo tunaliona ni watu wa Musa alayhi salam walipodai kumuona Allah subhanahu wa ta'ala jahara, yani wazi wazi, basi Mwenyezi Mungu aliwafisha kwa muda kisha akafua, wakaomba msamaha. Sura ya pili aya 55 mpaka 56. Lakini nyingine swala la kihistoria ambalo lilitokea na wakati huo ulikuwa ni wakati wa Nabii Musa alayhi salam, kwamba kuna Myahudi aliuliwa, lakini watu wanataka kumwadhibu muuaji, hawamjui watampataje, wakamfuata Nabii Musa alayhi salam aweze kuwasaidia wamfahamu aliyemuua mtu yule. Basi Nabii Musa alayhi salam alimuomba Mwenyezi Mungu, na katika kumuomba Mwenyezi Mungu akawaambia wamchinje ng'ombe, na katika kumchinja ng'ombe jike yule wakate sehemu ya kipande cha nyama wampige nacho maiti. Lengo sikuelezea hii historia nzima ya tukio hilo ambalo ukitaka kuliendea kwa undani angalia katika sura ya pili ya Qur'ani aya 72 na aya 73 utapata undani wake. Msingi ninataka kutaja hapa ni kwamba baada ya ng'ombe kuchinjwa na nyama, kipande cha nyama kikachukuliwa akapigwa nacho maiti, maiti alifufuka na akamtaja aliyemuua. Kisha baada ya pale akaendelea akafa kawaida. Kwa hiyo ni ushahidi mwingine wa kihistoria, ni jambo limetokea watu wakiwa wanajua kwamba kuna hili limetokea wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Lakini jingine ambalo ni mambo ya kihistoria yanayofahamika vizuri ni kwa Nabii Isa alayhi salam, kwamba kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kufufua wafu waliokufa muda mrefu uliopita ili kudhihirisha kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tukio ambalo wengine wamefikiria hatua ya kufikiri kwamba kwa kuwa aliweza kufufua watu basi yeye ni Mungu, maana sio rahisi mwanadamu kuweza kufufua watu. Lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani inatufahamisha kwamba Nabii Isa alayhi salam, ili kuthibitisha katika moja ya dalili za utume wake ni hicho kitendo cha kufufua wafu waliopita katika maisha yao wakawa hai. Sisi hapa tunaitumia tukio hili kama hoja ya kuthibitisha kwamba kufufuliwa kupo. Taka rejea, nenda surati Al-Imran sura ya 3 aya ya 49. Haya ni matukio sita ya kihistoria ambayo tunaweza kuyashuhudia na tumeweza kuyaona kwamba kweli mwanadamu anaweza kufufuliwa. Jambo la pili katika ushahidi unaoonyesha kwamba kufufuliwa lazima ni ushahidi kutokana na maisha ya kila siku. Ndugu zanguni, tukitazama maisha yetu ya kila siku, kwa hakika bila ya ushabiki tutaona kwamba kweli kufufuliwa kupo. Jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu ametaka tunatanabahi nalo ni kwenye sura ya 41 ya 39, pale anapotufahamisha Mwenyezi Mungu kwamba mimea huwa inakufa katika ardhi wakati wa kiangazi na pia hufufuliwa tena wakati mvua inaponyesha. Mvua inaponyesha mimea hufufuka. Mwenyezi Mungu ameliita hilo. Lakini la pili katika ushahidi wa maisha kila siku ni kulala usingizi na kuamka tena. Mwenyezi Mungu anatufahamisha hilo katika sura 78 Aya ya 9 na ya 10, kwamba hamzingatii usingizi, sisi tunakufa kila siku ninyi. Mwenzangu na mie unayonisikiliza na unayonitazama, hebu angalia unapolala, unalala wakati gani? Wewe unachojua mara nyingi ni kujipeleka kitandani, dakika halisi ya kulala kwako huijui, na unaamkaje pia hujui. Kuna wengine wanapenda kusikiliza, yuko darasani, wengine ni mawaidha kabisa wanasikiliza, tahamaki amechukuliwa na usingizi muda fulani, unauliza yeye umesikia nini? Hana habari. Kilichomwamsha ni nini? Alikuwa wapi? Hajui. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia kulala usingizi ni moja ya dalili ya kuonesha kwamba kuna kufufuliwa. Unapolala roho yako na mwili hutenganishwa. Baadhi Mwenyezi Mungu ametuambia anazirudishia roho zao, wanaendelea na maisha, wengine ndio kwa heri tena hawarudi. Kwa hiyo kulala usingizi ni moja ya dalili ya kuthibitisha kwamba kwa hakika kuna kufufuliwa. Jambo la tatu katika maisha ya kila siku ni kuzimia na kuzinduka. Mfano mmojawapo halisi ni kuzimia kwa Nabii Musa alayhi salam alipotaka kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyoambiwa katika sura Araf sura ya 7 ya 143. Alimwambia Mola wangu nataka kuona, akamwambia tazama mlima ule, kutazama tu akazimia. Kisha akaamka akasema, Mola wangu naomba unisamehe kwa sababu nisingeweza kufanya haya ila kibinadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia kuwa kufufua ni kazi nyepesi mno kwake. Kwa nini? Anasema kwa sababu kila anapotaka kufanya jambo uliambia kuwa nalo likawa. Kwa hiyo haya yote ni yanatuonesha kwamba kuna kufufuliwa. Moja, tumetazama ushahidi wa kihistoria na hapa tumetazama ushahidi wa kila siku. Katika kipindi chetu kijacho tutaanza kuangalia tena ulazima wa kuwepo siku ya mwisho kwa hoja za kiakili. Kwa kuwa hoja hizi ni nyingi na tutataka tuzungumze kwa vizuri kabisa, tutumie akili zetu tuweze kujua kwamba kwa kweli kiama kipo. Japo hatukioni kiama kipo, basi tutaiahirisha hadi kipindi chetu kijacho tutakapokuwa tunaliangazia hili. Hadi kipindi hicho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.